Kwa majina mimi ni Elinaza Abduel Kilonzo. Niko hapa katika shule ya Sullivan Provost ambayo zamani ilikuwa ikijulikana kama Sullivan Provost Boys, ambayo sasa hivi mwaka huu 2025 wameanzisha pamoja na girls baada ya wazazi wengi kuomba. Na mimi leo niko hapa, nimeleta mtoto wangu aweze kufanya interview, na tunavyozungumza yuko katika chumba cha interview aweze kufanya interview ili aanze shule hii. Kilichonileta rasmi katika shule hii, baada ya kusikia mengi mazuri ya shule hii, nilikuja kuangalia kwanza mazingira ya shule ili nijiridhishe kwamba panaweza kufaa kwa mtoto wangu, na kweli nimefurahishwa na mazingira ya shule. Nimefanikiwa kukutana na mkurugenzi wa shule na mwalimu mkuu. Kwa pamoja tukazunguka kupata tour ya shule, na katika tour hiyo tumeona mazingira mazuri sana. Kuna shamba darasa kule chini ambako watoto wanajifunza pia masomo ya kujikimu. Kuna mboga mboga, migomba, matunda na kila kitu. Nimepita katika mabweni ya watoto wa kiume, watoto wa kike ambayo ndio mapya kabisa kwa sababu ndio mwaka wa kwanza watoto wa kike, na nimefurahishwa kwa kweli, na niko hapa kumalizia interview ya mtoto wangu, na tarehe 13 hapa wakifungua nipo na mtoto wangu hapa. Wazazi na walezi ambao labda hamjasikia kuhusu shule hii, mjaribu kufika hapa shuleni. Iko huku Kibaha kwa Matias, sehemu inaitwa Msikitini. Ukiingia na ile barabara unapandisha juu, sehemu inaitwa Mikongeni. Kuna shule moja iko hapa ni nzuri sana. Tafadhali fikeni mkaweze kuona wenyewe mazingira ya shule. Pia mzungumze na walimu waliopo hapa kuhusu shule hii na watoto na performance. Nilikuwa nikiangalia performance hapa, kuna 1 na 2 tu hapa ndio nimeziona. Sasa naamini hiyo peke yake inatosha kuwaambia ni kwa namna gani management iko makini katika mambo ya academics. Nafikiri kilichonivutia kikubwa ni mazingira. Nafikiri ni mazingira rafiki, mazingira yanayomruhusu mtoto kusoma. Nimeona viunga mbalimbali vya watoto kukaa kwa ajili ya kusoma, na ukiangalia mazingira yote ni tulivu, miti mizuri, maua na ni ambayo yanamfanya mtoto asikie raha kuwepo mahali hapa. Nimefurahishwa pia na hayo, ndio yale nilisema mwanzo, masomo ya kujikimu. Kuna mambo ya uandishi wa habari, mziki, ambayo ni masomo wa mtoto anaweza kuchagua. Na mimi kwa bahati nzuri wa kwangu anapenda sana mambo ya uandishi na muziki. Kwa hiyo ninajua atafiti vizuri sana. Kwa hiyo na wale watoto tu, wazazi tusifiche talent za watoto wetu. Mtoto akiwa na nia ya kufanya jambo tumpe ruhusa afanye jambo hilo. Mimi wa kwangu atakuwepo hapa, najua atashiriki kwenye mambo muziki, ajifunze instrument zile, pia penda mambo ya uandishi wa habari na mwingine tena nitawaletea kwenye uandishi wa habari. Imani sio tatizo hapa kwa sababu kila mtu anatunzwa kwa imani yake, hamna mtu analazimishwa imani nyingine. Kwa utakuwa hapa ukiwa Muislamu sawa, ukiwa Mkristo sawa, Mkristo wa dhehebu hili na lile sawa. Ila kikubwa ambacho nafikiri nakifurahia zaidi na kuwaomba wazazi walioko huko waje ni kuja kuona mazingira ya hii shule yanafurahisha sana, na tumefika katika kipindi kizuri, watu ndio wakifanya usafi kwa ajili ya watoto wanaokuja kuanza tarehe 13, na mazingira yote ni safi. Nafikiri mwandishi wetu hapa ataweza kuwapa wazazi picture ya mazingira yalivyo, waweze kuyaona, na kuwaomba tu mje muone wenyewe.